Tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 4 usiku, yani majira ya saa 10 usiku, marehemu Cecilia Wilson alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya hapo Chimala. Upelelezi wa shauri hili bado unaendelea, lakini mtuhumiwa Samson Kiando anashikiliwa na atafikishwa mahakamani kwa kesi ya mauaji. Ninatoa rai kwa jamii kuacha kujichukulia sheria mikononi na kuanza kushambulia wenza wetu. Actually kilichotokea hapa ni ujinga mtupu. Huwezi kufika mahali mke wako anakuja unamshambulia tu na mafimbo na mafimbo na mafimbo mpaka matokeo yake unamlaza hospitali, matokeo yake anakuja anafariki dunia, anakuachia na watoto. Sasa huu mzigo unakuwaje? Huyu baba atakuwa na kesi ya mauaji, lakini pia familia yake itateketea, watoto wale. Atakuwa gerezani kwa mauaji na watoto nao watakuwa hawana malezi na mke wake naye amefariki. Jaribu kuona jinsi shida inavyokuja. Tunajaribu kuambia wananchi, ukiwa na tatizo nenda kwa viongozi wako wa mitaa, nenda kwa wazazi wako, waeleze kuna shida katika familia. Lakini kujichukulia sheria mkononi, kujifanya unamfundisha mke wako, mtoto wako na kumshambulia, yatakayokupata jeshi la polisi halitavumilia, serikali haitavumilia hata kidogo. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Salome Buya. Huyu ni mkazi wa Ndomba wilayani Mbarali kwa tuhuma za kumjeruhi vibaya Tabia Abdalla mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Msesule eneo la Shingoni. Ni kwamba tukio lilitokea tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 12 jioni katika kijiji cha Mnazi, kata ya Imalilosongwe, tarafa ya Ilongo, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya, ambapo Salome Buya alimjeruhi kwa kumchoma kisu eneo la shingoni upande wa kisogoni Tabia Abdalla mkazi wa Msesule na kumpelekea kupoteza fahamu. Tabia Abdalla pamoja na wanawake wengine walimuita Salome Buya na kumtuhumu kuwatangazia wenzake kwa watu pindi wakichepuka nje ya ndoa zao. Kilichokuwa kinafanyika ni kwamba mabinti hao wawili walikuwa na tabia za michepuko. Sasa wakati huo huyu akichepuka, huyu anaenda anamtolea taarifa fulani kafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo alichokifanya ni kuchukia. Akaenda akachukua kisu, akaenda akamchoma, lakini wote tumewakamata na hatua za kuwafikisha mahakamani zinaendelea. Huyu mgonjwa naye anaendelea kupata huduma hospitali. Pale ambako unamuhisi mwenza wako kwamba ana tabia za michepuko, kuna mambo ya kufanya ya msingi, lakini sio mauaji. Ukiua utakamatwa, utapelekwa gerezani. Ukipelekwa gerezani, kitakachokupata kule kwa miaka hiyo mitatu mingapi utakayokuwepo kwa kesi ya mauaji hakitakusaidia. Mwenzio kama kachepuka, hatua za kufuata zipo. Kaa na mwenzako, mwelimishe. Nao kina mama pia waache tabia hizo za kuchepuka chepuka, wawe waaminifu kwenye ndoa zao pia. Kuna magonjwa kwa watu ambao wanachepuka ovyo kwenye ndoa zao. Kwa hiyo nitoe rai kwamba sisi hatutaweza kuvumilia tabia za ovyo ovyo zinazosababisha watu kupoteza maisha na watu kushambuliwa.